Toka ulilia ameutaka emwacha tasimu.
Mwisho wa siku Director Kenny ameweza kujichukulia tunzo za Afrima akiwa mmoja kati ya director mkubwa sana kutokea katika nchi za East Africa. Hapo anazungumzia Afrika Mashariki. Na kama ufahamu, hii ndio video ambayo imemfanya Director Kenny kuweza kuchukua tunzo ya Afrima, video ambayo Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa na Mr Flavour. Sasa nitakwambia kitu gani ambacho kimesababisha Director Kenny asiweze kumtagi msanii Diamond Platnumz licha ya video ambayo imesababisha Director Kenny kuchukua tunzo za Afrima. Sasa kwa sasa hivi nitakusomea kile ambacho Director Kenny amekiandika, alafu nikwambie kwa nini Director Kenny ameshindwa kumshukuru msanii Diamond Platnumz. Maneno ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa kuwa niliyapitia maneno haya kwa Kiswahili yanatafsirika hivi. Zawadi hii ya tunzo inanikumbusha timu yangu ya Director Kenny Limited, kila mtu ambaye anafanya kazi na mimi. Pia inanikumbusha Mungu huwa anasikia sala zetu na kuzijibu. Mungu hutuma malaika zake, naye malaika zake wanatutia nguvu na kuongoza malengo yetu, nasi tunafanikiwa. Bila yeye sisi hatuna kitu. Jambo zuri ni kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho unafanikiwa. Pia nashukuru Afrima kwa kuniweka katika kipengele hichi ambacho kimenisaidia mimi leo kuweza kujichukulia tunzo Afrima. Pia Director Kenny akaendelea kuwashukuru wale wote ambao waliweza kumpigia kura hadi yeye kufikia hatua ya kuweza kufanikiwa na kujichukulia tunzo za Afrima. Sasa sababu ambayo imempelekea Director Kenny kutoweza kumtagi msanii Diamond Platnumz wala uongozi wote wa WCB, kwa sababu kwa habari za chini chini, Director Kenny inasemekana kwa sasa yuko chini ya msanii Harmonize ambaye mikataba yote imeshatiwa tiki. Yaani kwa sasa Director Kenny hawezi kabisa kujihusisha na jambo lolote na Diamond Platnumz au Wasafi. Jambo hili likapelekea Director Kenny kutoweza kumtagi msanii Diamond Platnumz wala Wasafi kama kati ya watu ambao wamemsaidia kuweza kuchukua tunzo ya Afrima. Director huyo ambaye alikuwa chini ya msanii Harmonize, kwa taarifa za chini chini, msanii huyo, director huyo ameonekana kurudi kwa msanii Harmonize ambaye mikataba yake kwa sasa haimruhusu kuweza kufanya maongezi yoyote ya kibiashara na msanii Diamond Platnumz. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambapo watu wengi wanasema kwamba huenda kuna ujio mkubwa wa kazi kati ya Director Kenny na msanii Harmonize, jambo ambalo Director Kenny hakuliweka wazi hadi sasa, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, jambo hilo karibuni litakuwa wazi ambapo kazi zitaonekana kati ya Harmonize na Director Kenny. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ambacho kinamhusu Director Kenny na msanii Harmonize? Una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you. Chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza.